Na Sadri Abdallah kutoka Zanzibar walipandishwa katika pambano la kutangulizi la raundi 4 siku ya Jumamosi Mei 14 katika uwanja wa ndani wa Taifa, ambapo bondia wa Tanzania Thomas Mashali alipigana na Sajad Merabi kutoka Iran na Mashali kushinda na kunyakua ubingwa wa dunia wa WBO udhani wa kati. Mashindano ya kuwania kombe la Shambalai kwa msimu wa mwaka 2016 yazinduliwa Mei 27 huko Mlalo Lushoto mkoani Tanga. Mratibu wa mashindano hayo Nuru Mtoto na mdhamini wa mashindano hayo Jafari Abbas Hoza wamesema lengo la mashindano hayo ni kuibua na kuendeleza soka la vijana hapa nchini.
Sasa ni timu 72 ambazo zishaandikisha, lakini katika timu 72 huwa tunaanzia vijijini kama kawaida. Tukitoka vijijini tunakuja kwenye kata, na hatimaye tukitoka kwenye kata tunakuja kwenye jimbo, na jimbo hatimaye ndio fainali. Na dhamira yetu ni ile ile, lazima timu moja kutoka kule Mlalo ije pale ishiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, labda Mungu asituweke, lakini tushakuwa na dhamira hiyo na tushachukua mbinu nyingi sasa.
Mwaka huu tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata zawadi ili kuwahamasisha kwenye michezo na waweze kwenda mbele, ikiwezekana wafike kwenye timu za juu.
Hayo mambo ni ya mashindano ya Shambalai huko Mlalo. Kwa kifupi.